Mheshimiwa, karibu sana kwa kile ambacho Simba amekifanya, pengine una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wapenzi wa michezo kwa ujumla? Karibu.
Asante sana kwa niaba ya Mwanamke Initiative Foundation, lakini pia kwa niaba ya wanakizimkazi wote tunashukuru sana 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 klabu ya Simba kwa ustaarabu huu walioonyesha kwamba kwa kutambua kuna jamii na wameamua basi kurudisha kwa jamii kwa sababu wanajua jamii ndo yenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru sana, wamefanya ustaarabu mkubwa sana na nakiri kupokea jezi 100 kutoka klabu ya Simba ambazo zitaenda pia kwa mashabiki wao wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana, wamekuwa wastaarabu na washukuru kwamba wamejua kuna jamii ipo ambayo inawasupport, lakini pia wamejua kwamba mwisho wa siku wanarudi kwa jamii na kuwaletea hizi jezi. Nawashukuru sana.
Na labda kwa ujumla taasisi kwa kile ambacho nakifanya, kwa sababu hiki ni kilele tu cha shughuli nyingi ambazo mnazifanya, pengine kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho mnakifanya kama taasisi?
Kwa niaba ya taasisi na sisi vile vile ni kwamba tunafanya yote ambayo tunafanya kwenye taasisi kwa sababu tunajua iko jamii. Kwa hiyo yani klabu ya Simba imefuata tu zile hatua ambazo tunachukua. Tunafanya yote haya kwa sababu tunajua kuna jamii mwisho wa siku ambayo inatutegemea, na ndio maana yote haya tunafanya, lakini tunajua kwamba tunafanya kwa sababu jamii inatuhitaji.
Pengine waandishi wa habari kuna lolote kwa ufupi? Basi nashukuru sana kwa sababu tuna shughuli nyingine zinaendelea.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana Simba. Huu ndio ustaarabu, huu ndio ustaarabu. Yaani wapo pale walipo kwa sababu jamii iko nyuma yao. Kwa hiyo jamii inapokuwa na shughuli zao, basi waige mfano wa Simba, wawe wanarudisha kwa jamii. Asante sana.
Ubaya ubwela.
Asante sana.
Ubaya ubwela.
Ubwela.
Ubaya ubaya Simba nguvu moja.
Ubwela. Ubwela.
TV3, TV3, game on.